Kwa jina naitwa Monica Joshua Mwakasanga, ni mzaliwa wa Mbeya. Mimi ndio mwanamke wa kwanza Tanzania kuwakilisha ngumi za wanawake. Mimi nilikuwa mkoani Mbeya, namshukuru sana Yazidu, Omari Yazidu aliyekuja Mbeya kunishawishi ili niingie kwenye ngumi mwaka 97 nakumbuka. Mwaka 1997 nilipokuja hapa Dar es Salaam kwa mangu ya kwanza nilichezea Lero gerezani nikiwa na nicheza na binti mmoja, dada mmoja toka Kenya, Naomi Wanjiku. Nilimpiga raundi ya 5, maana tulikuwa tunacheza raundi 6. Nilimpiga raundi ya 5. Baada hapo nikaenda zangu Blantyre ya Malawi. Nilicheza na bondia toka Zimbabwe. Nilimpiga raundi ya 4, tulikuwa tunacheza raundi 9. Nikapiga raundi ya 4. Baada hapo nikaja tena nikaenda Arusha. Nilipoenda Arusha nikacheza tena huko Arusha, nikampiga bondia mmoja wa Kenya raundi ya 7, tulikuwa tunacheza raundi 10. Yaani nashukuru katika historia yangu nimecheza mapambano mengi, nimeenda mpaka Ujerumani, nimeenda Denmark, nimeenda Ujerumani, nimeenda Nairobi kama mara 3, nimeenda Uganda mara 4. Historia yangu nimeenda nchi nyingi kweli, siwezi kueleza kwa sababu muda wenyewe. Ngumi za sasa hivi tofauti na kipindi tulikuwa tunacheza cha nyuma. Kwanza masaa ilikuwa hamna kipindi cha nyuma. Ukipewa mtu 10,000 unashangilia kweli kama umepewa milioni. Lakini kwa sasa hivi ngumi, kwa sababu mama mwenyewe ameshaidhinisha, Mama Samia Suluhu Hassan ameidhinisha ngumi zichezwe kwa upande wote, pande zote mbili, wanawake na wanaume. Ameamua kuinua michezo. Kwa hiyo naomba wakina mama naomba wawaachie watoto wao. Ngumi sio umalaya. Ngumi ni kama ajira ya watu, mtu kujiajiri kama wanavyojiajiri wengine. Kwa sasa hivi ngumi sasa hivi ziko juu na zinalipa, na kwetu tunashukuru Mungu mapromota wengi wanajitokeza. Kwanza vile vile hapa Songea nashukuru Mungu, promota huyu Lizombe Sports ameamua kuinua vipaji. Naomba na wenyewe hao watu wampe support, kwa sababu mtu anapojitolea kuanza kufanya mazoezi wanamuinua huyu ambaye ameamua kuweka Songea iwe juu tofauti na zamani. Wito wangu kwa mabinti wanaoibukia huu mchezo wa ngumi, naomba wafanye mazoezi. Kitu cha kwanza ni mazoezi na kujituma. Na kujituma na kuheshimu mapromota, na kuheshimu walimu, marefali, kuheshimu vile vile makocha nao wakochi. Wasikilize kile ambacho kocha anachofanya, anachomwambia fanya hivi, fanya hivi, afanye vile vile kama kocha anavyotaka. Mimi hapa nilipo, sawa, sikatai, ni bondia mzuri tu. Naweza nikapanda ulingoni nikapata weight ya kwangu. Vile vile mimi hapa nilipo ni referee, ni kocha, vile vile ni judge. Mimi ninachoomba wazazi waachie watoto wajifunze ngumi, hii ni ajira yao wenyewe kujiajiri. Ngumi sasa hivi zinalipa tofauti na tulivyokuwa tunacheza miaka ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ngumi ziko juu pande zote mbili. Sana sana naomba watoto wa kike wajitokeze kwa wingi ili wafanye mazoezi wajiajiri, kwa sababu mapromota ameshajitokeza kwa ajili ya kupromote mchezo ili uwe juu kama wenzetu Ulaya huko. Kitu kimoja ninachoomba viongozi wa serikali, kwa mfano kama hapa Songea, naomba msaada wajitokeze viongozi ili wasaidie ulingo. Ulingo ni kitu cha muhimu sana. Vile vile viongozi tulikuwa tunaomba wasaidie glove za kufanyia mazoezi na watafutie sehemu gym, watafutie vijana ili wafanye mazoezi vizuri, vifaa vikiwepo na wataonyesha vipaji vyao.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.